Leo kwenye studio ninaye Dr. Emmauel Manyasa kutoka shirika la Uwezo Kenya, shirika ambalo linaangazia utafiti wa masuala ya elimu, na hapa niko naye Elvis Kosgey ambaye ni mwanahabari ambaye amebobea sana kwa kufanya taarifa za elimu na ametangamana na watoto na wazazi hasa kuhusiana na swala hili, na ataweza kutupa mchango wake kuhusiana na mada ya leo. Elvis, karibu sana kwenye studio zetu.
Naam, nashukuru sana Mary Kilobi kwa fursa hii adhimu ambayo umepata kunipa ili tuweze tu kuchanganua zaidi kuhusiana na ile taarifa ambayo iliweza kupeperushwa.
Naam. Naam. Naam.
Ndio,
Asante sana. Basi tutaanza na mtaalam Dr. Emmauel Manyasa akiwa katikati mwa jiji katika studio zetu za I&M. Naarifiwa kwamba kidogo sauti haipatikani, na basi nitarejelea kwa mwanahabari mwenza Elvis Kosgey aweze kutueleza zaidi. Elvis, umeshirikiana na watoto wa mitaani hasa mara kwa mara unapofanya taarifa zako.
ndio, naam,
Wewe huwaona vipi watoto hawa? Tukiangazia taarifa ya mtoto Morris Mwenda, ni mtoto ambaye ni wa mtaani lakini anaonekana mwerevu sana.
naam, ndio,
Je, ni kweli kwamba mtoto ambaye amelelewa na mama ambaye ameenda shule na yule ambaye mama yake hajapata kisomo kabisa, chances za huyu mtoto ambaye amelelewa na mzazi ambaye ameenda shule kufanikiwa maishani hasa kimasomo ziko juu?
naam.
Unakubaliana na dhana hiyo?
Naam, Mary Kilobi, kusema la haki, katika labda kutangatanga nyanjani na kupata kuzua tu kauli kadha wa kadha kutoka kwa wazazi, na pia kama mlivyoona kwamba kuna ile video ambayo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii ya yule mtoto ambaye anaitwa Morris Mwenda.
Mm. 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 Mm.
Ni mtoto ambaye wanasema kwamba ana umri wa miaka 15, lakini ukiangalia akili zake ni kama mtu ambaye ana akili za mzee mzima wa miaka 45.
Mm. Naam.
Kwa hiyo yale mafunzo, kwa kuwa nimepata kutangamana na pia kuongea na wale wadau wanaohusika katika malezi ya yule mtoto, na wanasema kwamba huyu mtoto ni fursa tu ambayo alikosa, yani fursa ya kupata kujiendeleza, fursa ya kupata kupalia kipaji chake.
Naam. Naam. Naam.
Kama ulivyotazama kwamba alikuwa na kiporomosha Kiingereza, utadhani kwamba kazaliwa kule Uingereza, lakini la hasha.
Naam. Sana. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni dhana ambayo kidogo inakinzana na zile kauli ambazo zimetolewa na wazazi.
Mhm. Naam. Naam.
Ukiangalia wazazi jinsi walivyokuwa wanazungumza, wanasema itakuwa vyema kwamba ukiwa na mtoto pale nyumbani, pindi anapozaliwa, anapoanza kutambaa, anapoanza kukua, wajua mama ndio mshirika wa karibu ambaye atakuwa naye, atamfunza haya, amfunze yale.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Naam. Naam.
Kwa ile elimu ile ambayo anampokeza, ndio maana Waswahili wakasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Mwanzo kabisa. Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba ile elimu ambayo anapokezwa pale nyumbani huenda inachangia pakubwa katika asilimia kubwa, na ndio maana wanafilosofia wakasema kwamba labda mtoto anapozaliwa akili yake huwa inakuwa tupu kabisa, yani ombwe, haina chochote.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo hizi dhana mbili kinzani zinapata kuibuka.
Naam.
Mara kuna yule mzazi anasema kwamba mimi nikimpa mtoto wangu masomo nimfundishe pale nyumbani, huenda atatalamika ikilinganishwa na yule mtoto labda amekulia katika mabweni ama hajapata ile fursa ya kupata kujiendeleza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni michango hasi tu ambayo imepata kujitokeza pale.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Asante sana Elvis kwa mchango wako. Basi naarifiwa Dr. Manyasa yuko tayari, na iwapo unanipata daktari, pengine utuambie, nitarejelea utafiti ambao umefanywa na shirika la Read Foundation katika kampeni yake ya elimu ya mtoto wa kike. Wanafanya utafiti na wanasema kwamba ushawishi wa mama kwa mtoto una uzito mkubwa sana hasa kimasomo. Wanasema mama akiwa na kisomo bila shaka mtoto ana wepesi wa kuelimika. Je, unakubaliana na hoja hii? Dr. Manyasa, iwapo unanipata, tunarejelea utafiti ambao ulifanywa na shirika la Read Foundation katika kampeni yake ya kuelimisha mtoto wa kike, na katika utafiti wao wamesema kwamba ushawishi wa mama kwa mtoto hasa kielimu ni wa uzito mkubwa sana. Wanasema kwamba mama akiwa na kisomo bila shaka ana wepesi ama kuna uwezekano mkubwa sana kwa mtoto wake kuwa na wepesi kimasomo. Je, ni ukweli ama unatofautiana na hoja hiyo?
Nakubaliana na utafiti huo, maana hata utafiti wetu bado unathibitisha hayo.
Naam. Naam. Basi tueleze inachangia vipi kwa mtoto kuwa mwerevu darasani ama kufanya vizuri darasani?
Mwanzo inafaa tuelewe kwamba wazazi ndio walimu wa kwanza wa mtoto, na katika wazazi mama ndiye mwalimu wa kwanza kabisa, Ndio maana hata tunaita zile lugha zetu za kwanza kwamba ni lugha za mama, kwa sababu mtoto anajifunza kutokana na mama. Na ni muhimu tuelewe kwamba wakati unapoanza kujifunza kitu chochote, maarifa yako utayapata kulingana na maarifa ya wale walio karibu na wewe. Sasa kama mama amesoma, na tuelewe kwamba elimu mara nyingi inatendeka kwenye mazingira yetu, haitoki tu kule shuleni mahali ambapo unakaa na unafunzwa, unaambiwa moja ukiunganisha na moja ni mbili. Mazingira ambayo mtoto atajipata ndani yatakuwa ya kumwezesha kusoma haraka ikilinganisha na yule mtoto ambaye amezungukwa na watu, na haswa sana mama ambaye anashirikiana naye kwa karibu sana, ambaye hana elimu.
Na pengine Dr. Manyasa, kuna wale ambao wangependa kusema kwamba wakati mwingine mtoto huzaliwa tu mwerevu, kwa sababu utapata mtoto ni wa daktari lakini shuleni kidogo hasomi vizuri, kilinganishwa na mama mmoja ambaye pengine ni mama tu anauza mboga, pengine hakuwahi kwenda shule, lakini mtoto wake darasani huwa nambari moja kila mwaka. Wasema nini kuhusiana na dhana hii?
Ni kweli. Hayo ni kweli, lakini kupokea elimu kuna mambo mawili ama matatu.
Naam.
Mwanzo kuna kile kipaji ambacho mtoto amezaliwa nacho. Kile kipaji kinahitaji kukuzwa, na wakati kinakuzwa, mazingira ya kukikuza yana umuhimu. Sasa ukichukua watoto wawili ambao wana uwezo sawa kiakili, uwezo wa kuzaliwa nao, kisha mmoja ana mama ambaye alisoma na mwingine ana mama ambaye hakusoma. Kulingana na utafiti wetu sisi, yule ambaye ana mama aliyesoma ana asilimia 46 zaidi ya yule ambaye mama yake hakusoma katika kuweza kusuluhisha mambo ya hesabu na hata kusoma Kiingereza.
Naam.
Kwa hivyo tukichukulia mambo yote, kile tunaita kwenye Kiingereza holding all other factors constant, elimu ya mama ni muhimu.
Naam. Naam. Na kulingana na utafiti ambao mlifanya shirika la Uwezo, ripoti iliyotolewa mwaka 2010, mnasema kwamba uwezo wa mtoto kusoma na kuandika huendana na kiwango cha kisomo cha mama. Hilo tumezungumzia. Na msichana ambaye mama yake hajasoma ama mtoto, samahani, ambaye mama yake hajasoma mwenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 14 anakabiliwa na uwezekano mkubwa wa kuacha shule mapema.
Ni kweli.
Tueleze kuhusiana na utafiti huo.
Sasa wacha nirejelee kidogo yale nimesema kwamba mazingira ni muhimu. Sasa mazingira yale ni wazazi, ni boma lilivyopangiliwa kwamba kuna mtoto akiwa nyumbani ataona mzazi wake akisoma gazeti, akisoma kitabu, kisha afurahie hata naye kwanza kujifunza kusoma mapema. Kisha kuna mtoto mwingine hapa ambaye yeye mwenyewe ana kiu cha kusoma, lakini kwa sababu wazazi hawana ule uwezo wa kusoma chochote, hata kuleta kitu kama gazeti nyumbani ni ngumu. Kwa hivyo hata vyombo ambavyo mtoto angeweza kujisaidia navyo aanze kusoma na kujinufaisha havipo. Tatu ni kwamba wazazi ndio mfano wetu wa kwanza ambao tunautizama. Kama wewe umekuwa kwenye familia ambayo umeona watu wamefuata njia fulani, kuna uwezekano mkubwa utafuata njia hiyo walioifuata wao. Lakini kama umekuwa kwenye familia ambayo watu wanafikiri elimu si muhimu, hata za zile wewe unajibidisha kusoma, hauna ile tunaita support structure, hauna msingi thabiti. Kwa hivyo unaweza ukafauli kiwango fulani kwa bidii yako, lakini ukilinganisha na ile bidii ambayo utaifanya wewe kufaulu kufikia kiwango kile, mwenzako ambaye atafika pale akiwa ako na support structure hatahitaji kufanya bidii kiwango kile wewe umefanya.
Na mtazamaji, waweza kuwasiliana nasi kwa njia ya simu. Kuna nambari za simu ambazo zimenakiliwa hapo kwenye runinga yako. Waweza kutupigia simu na kutuambia ama kutupa maoni yako kuhusiana na mjadala huu. Nitaweza kukusomea baadhi ya jumbe ambazo umetuma. Cecilia Nasieku anasema, mimi ni mama na sijasoma. Mtoto wangu yuko katika darasa la 4 na ni mwerevu sana. Nilipenda kusoma.
Halafu kuna mmoja hapa hajasema jina lake, anasema kwamba mama huwa na wakati mwingi na mtoto wake akiwa mdogo, kuanzia kuzaliwa hadi miaka 8, na basi ni ukweli kabisa kwamba mchango wake kwa kusoma ama kwa kisomo cha mtoto ni mwenye umuhimu mkubwa sana. Huyu hapa hajatuambia jina, anasema mama bila baba si mama kamilifu, na hivyo basi kulingana na Biblia na Qur'an takatifu, kwa hivyo wote wana mchango mkuu kwa mtoto wao. Tutarejelea swala hilo la mchango wa baba kwa elimu ama kisomo cha mtoto. Tukiendelea na arafa ambazo zimetuma hapa, ni lazima mama akuwe na masomo kiasi tu, na kuna yule ambaye anasema kila mtu ana ubongo wake, na huyu ni Lilian kutoka Olesi Mbale, Vihiga, kaunti ya Vihiga. La hasha, aliyekuja na mawazo kama hayo amesoma. Yeye atuambie mama ama nyanya yake walisomea wapi? Hana la kusema, kusema hayo haijulikani kweli. Vitalis Odek kutoka Kisumu. Ni kweli kuwa mzazi asiyekuwa na wakati mzuri na mwanawe huchangia pakubwa mtoto kufeli mtihani, haswa baba huwa wanawaachia watoto wao kuishi na mzazi mmoja. Elvis, ulikuwa unatuambia kuhusu watoto hawa, ningependa kidogo urejelee huyu mtoto Morris.
Naam. Ndio.
Anasema kwamba yeye anazingatia fursa zaidi ya malezi, na hicho kizungu ambacho anakizungumza amesoma mpaka darasa la ngapi?
Ndio. Ndio. Okay, huyu mtoto ambaye tena nitarejelea jina lake Maurice Mwenda alibahatika akasoma mpaka darasa la 8, lakini kwa sababu wazazi wake, anasema babake alikuwa yule bwana ambaye ubaba dume ulikuwa umemtawala, kwamba ni mtu ambaye anapenda tu familia nyingi, ndio maana ikafika kiwango hadi akamfukuza.
Naam. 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 Mhm.
Kwa hiyo anasema alisoma hadi darasa la 8 ili kujiendeleza, bali alipofika kwamba aone mateso ama dhulma za Kiamboni zimezidi, akatorokea wapi?
Naam.
Akatorokea katika mji mkuu wa Nairobi.
Naam.
Na ukitazama kidogo, yule mtoto ni mgonjwa ambaye mdomo wake kidogo umepinda kwa sababu ya maradhi ambayo alikumbana nayo katika pitapita yake mitaani.
Naam. Mitaani. Naam.
Kwa hiyo yeye anasema kwamba ni ile tu fursa ambayo anahitaji kwamba apatiwe fursa. Kwa hiyo fursa hivi sasa ameipata, maanake Wakenya wamejitokeza, viongozi mbalimbali wamejitokeza kuja kumsaidia.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hiyo anaona ile fursa ikija tena na aje tena sasa aendeleze kuendeleza kisomo chake, basi atapata kupiga hatua.
Naam. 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 Naam.
Lakini Mary, kuna jambo ambalo linajitokeza kidogo. Tumesikia mtafiti wetu ambaye ametuambia kuhusiana na lile swala labda la mtoto kidogo anapokuwa na mzazi huwa ana maarifa zaidi, lakini nilipotangamana na kutagusana na wazazi kule mitaani kuna wengine ambao wanahisi kwamba mtoto yeyote yule katika ile elimu ambayo anapata kujipokeza ni kama kipepeo ambayo ameshika mkononi mwake, ni labda aifinye if yule kipepeo afe ama aiachilie iende.
Naam. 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 Ipepee. Naam.
Kwa hiyo ni mtoto mwenyewe bila kuzingatia kwamba kuna ile support structure ambayo inasemwa.
Naam.
Manake kila wanasema ukimpa mtoto labda kila kitu huenda ukamdekeza hadi ikafikia kiwango kwamba hawezi kujisimamia mwenyewe, atakuwa anategemea tu ile lishe anayopatiwa.
Naam. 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 Naam.
Lakini mtoto ambaye labda atapitia katika mazingira magumu, basi huenda akajibidisha masomoni na kupiga hatua zaidi.
Naam. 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 Na basi tukirejea katika afisi zetu katikati mwa jiji kwenye Dr. Manyasa, mchango wa baba kwa elimu ya mtoto ni upi? Kwa maana tumezingatia mama kabisa. Kuna wale ambao wanasema ukipata familia ya watoto 6, baba atachangia pengine kwa werevu wa mtoto mmoja tu na wengine 5 watamfuata mama. Je, hoja hiyo ni ya kweli?
Wanasayansi
Naam, endelea tu.
wanasayansi, sijui kama tunapatana.
Patana, endelea daktari.
Wanasayansi wanasema kwamba IQ ya mtoto, ile akili ya kuzaliwa nayo ni ya mama, kwamba hakuna kitu baba anachangia. Hivyo ndio sayansi inavyosema. Lakini kando na hayo ni kwamba tunazungumza kuhusu masomo ya mwanafunzi ama ya mtoto ambaye ni mchanga ako nyumbani. Wakati yule mtoto anaanza kuenda shule na anaanza kusoma, mtu ambaye ako karibu naye sana kwa muda huo ni mama. Hata wewe jiulize leo, mambo ambayo unayajua ama unayafahamu ulimwenguni humu Ni mangapi ulifunzwa? Mengi umeyakusanya kutoka kwenye mazingira yako. Sasa mazingira ni muhimu, na mazingira ya mtoto ambaye ni mchanga sana yanachangiwa na mama.